Waletea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa amma ba'd. Tunaendelea na mfululizo Kalimatu Tayyiba, na tupo katika mausimu miongoni mwa mausimu za khairi, na mausimu za khairi yataka mwanadamu afanye bidii kufaidika na masiku kama haya, kwa sababu ni masiku ya muda mfupi, yatamalizika mara moja. Kwa hivyo ufanyeje ili uwe ni mtu miongoni mwa watu watakaofaulu katika mausimu huu? Kwanza umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu amekupa uhai mpaka ukapata fursa nyingine ya kufanya taa. Hii ni nukta ya kwanza muhimu. Useme alhamdulillah kwamba Mwenyezi Mungu amekubakisha hai mpaka ukapata huu msimu mwingine. Jambo la pili ni vile unavyofanya maandalizi yako yawe ni maandalizi yenye nidhamu. Siku zote plan, na kama hu plan basi wewe una plan kufeli. If you don't plan, you plan to fail. Kwa hivyo lazima uwe na takhtit, uwe na mipangilio, mipangilio yenye malengo maalum. Nitatoa mfano, si maana ya hasr, kwamba Ramadhani hii wataka kufanya khairi kiasi gani. Mfano, ukajiwekea ratiba kwamba mimi kila siku, hasa kwamba tuko ndani ya majumba hakuna haraka nyingi, kwamba kila siku nitasoma juzu 10 za Qur'ani. Kwa maana mpaka inapomalizika Ramadhani utakuwa umemaliza Qur'ani mara 10. Hii ni target ukajiwekea, kumaliza Qur'ani mara 10 katika mwezi wa Ramadhani. Wewe utakuwa umekuwa ahlul Qur'an kwa kuisoma sana. Pia ukajiwekea target kwamba pamoja na kuisoma nitakuwa na wakati maalum wa kujua tafsiri ya Qur'ani, na nitakuwa na wakati maalum ya kuzingatia aya za Qur'ani. Ukaangalia sura maalum ukaiweka sura hii, kazi yangu mimi ni kuisoma na kuifahamu maana yake na kuzingatia maneno ya Mwenyezi Mungu, kuona ile adhamatullahi subhanahu wa ta'ala, utukufu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Vipi mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba na akakudhalilishia viumbe vingine vyote vikawa ni kwa ajili yako, vipi wewe utajishughulisha na mambo mengine? Vipi kutakuwa kuna vitu vingine ni muhimu kwako wewe kuliko kwa wewe saa zote kuwa pamoja na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo maandalizi yako kila vile unavyojiwekea target maalum kwamba mimi nataka nifanye kadha na kadha na kadha ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, kisha jioni yake uwe utajiangalia yale ambayo niliokusudia kwamba nitayatenda ndani ya mwezi wa Ramadhani au ya siku hii ya leo nimeyafanya. Kama hukufanya, ni mambo gani ambayo yalikuja yakakutoa katika malengo yako ya ibada ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, lile ulolifanya ni bora zaidi kuliko lile uloliwacha? Na ni awamili gani, mambo gani yalokufanya wewe mpaka ukashindwa kulitekeleza lile ambalo wewe ulikuwa unataka kulitekeleza? Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuombeane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atufaulishe katika huu mwezi katika kuyatekeleza yale ambayo sisi tumetia nia Kuyatekeleza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.